Idadi kubwa ya watoto pia wanazaliwa na sickle cell. Na mtoto akizaliwa na sickle cell, kwa sababu huduma za ugunduzi hakuna, kwa hiyo watu watashikana uchawi kila siku. Karogwa, maana unaenda anaambiwa hana malaria, unaenda unaambiwa hana typhoid, unapima vipimo vyote mtoto haonekani, kumbe mtoto ana sickle cell. Na dalili za sickle cell, mtoto kupata maumivu ya viungo mara kwa mara, kukaukiwa damu, mtoto anaweza akapata maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tumeona watu wanashikana uchawi. Mtoto wangu mimi karogwa. Na watu wakishikana uchawi, waganga wa tiba asili wapo, watakula hela yako kila siku, mtoto haponi. Kuna maradhi ndugu zangu yanatibika kwa kutumia dawa za kisasa. Kwa hiyo nimeelekeza, nimewapa miezi 6 hospitali zote za halmashauri kuanza kupima sickle cell kwa watoto wote wachanga wanaozaliwa. Kwa hiyo kuna mdau wangu anaitwa JD General D Farmers, anatoka Arusha, Mr. Neville anatuunga mkono kwa mashine mbili za sickle cell ambazo zitatumika, moja inaenda Ngamiani, moja inaenda hospitali ya wilaya Masiwani. Ili sasa wazazi wenzangu na madaktari muwasaidie. Nimemwona Dr. Mohamed. Dr. Mohamed, fanyeni outreach program, muwashauri madaktari kwa ajili ya afya ya mtoto. Ni vizuri mtoto, na mimi nimeshaelekeza Wizara ya Afya, kipimo hichi kitakuwa ni kipimo cha lazima kwa watoto wote wachanga, kama tunavyowapima maambukizi ya ukimwi, na hiki tutapima, kwa sababu ukishajua ni sickle cell, serikali ya Rais Samia kuanzia mwakani tutatoa dawa za kuzuia maumivu kwa watoto wenye sickle cell bure. Hydroxyurea inaanza kutolewa bure. Tunakushukuru sana General D Farmers, Mr. Neville kwa kutuunga mkono, lakini kwa kuunga mkono maono yangu ya kutaka kila hospitali ya wilaya wapime sickle cell.